Watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawakaribisha tena kwa muda kama huu. Karibuni kabisa katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2024 ni siku ya kwanza ya wiki. Tunashukuru sana kwa wandugu wote ambao walitufata tangia alfajiri, na asante kwa wote ambao walituandikia na kutuita katika vipindi mbalimbali, na tunatakia Wakristo wote mahali walipo sherehe mzuri sana, msamahani, sherehe mzuri sana ya Christmas, na mahali popote mlipo tunasema Mwenyezi Mungu apate kuwa pamoja nasi tukikumbuka kuzaliwa kwa Kristo Mesia. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku, leo tunaenda Canada na huko tunaenda kutafuta ni mheshimiwa, tena ni kiongozi wa chama cha siasa, atajitambulisha mwenyewe ili tupate kumhoji swali mbalimbali. Kwa hiyo tunamkaribisha. Karibu ndugu.
Ndugu mtangazaji, kwanza ni kushukuru. Wengine wananifahamu kwa jina la Justin Ate Ambate, ni mkurugenzi kwa masuala ya kisiasa kwa chama kinachoitwa Congrès pour l'Unité.
Ndiyo mheshimiwa.
Na pole kwanza kwa yote yaliyotokea kwa tarafa la Fizi. Niseme pia pole kwa wandugu ambao ni wagonjwa ambao kwa hospitalini, na viongozi wote popote walipo, niwatakie Christmas mpya na pia mwaka mpya uwe mwaka wa amani na upendo na maendeleo na kutafakari tunawezaje kufanya kwetu ili kuwe na amani. Asante.
Mheshimiwa Justin Ate Ambate, tunakukaribisha kabisa na tunafurahi tena kukupitisha katika kipindi chetu au kukupokea katika redio yetu. Tunaanza na habari za siasa. Wewe kama vile mwanasiasa, wawezaje kusema leo siasa ya Kongo inaenda vipi? Ina afya mzuri, inagonjwa au inakufa? Sijue wewe kama mfanya siasa kitu gani kabisa unaweza kutueleza kuhusu siasa ya leo?
Ndugu mtangazaji, kushukuru tena kwa swali hilo. Kwanza naweza kusema katika siasa ni kwamba siasa yetu ya kwetu ya Kongo sasa hivi ni kwamba inagonjwa. Inagonjwa kivipi? Mimi kwa upande wangu wa kuweza kufafanua ni kwamba mambo mengi rais anayafanya, lakini ukitizama kabisa ambaye ni chef wa gouvernement ni premier ministre. So mimi yeye ndiye alikuwa inabidi afanye mambo mengi na aweze kuleta mabadiliko katika vitu vingi, lakini utakavyomuona ni kwamba kama yeye hafanyi kazi, anayefanya kazi zote ni rais, kwenda huko kusema haya na kusema haya, na hayo ni makosa ambayo katika mwaka 2025 ilikuwa inabidi wabadilishe system. Tulimuona gouvernement ya Sama Lukonde vile vile alikuwa hafanyi kitu, yeye alikuwa anakaa kama etiketi hapo, na wakati katika kusoma kabisa constitution yetu inasema kwamba le chef du gouvernement ni premier ministre, ndio mwenyewe anafanya kazi zote, anatekeleza matakwa ya wananchi, na hiyo ikitokea kuwa kama hivyo, kutakuwa mengi ambayo yatafanyika katika mabadiliko, lakini akiwa hana uwezo, akiwa iko bloqué katika vitu vingi, kwa hiyo tutakuwa tunaendelea katika matatizo yale yale ambayo ni moto ambao sio mzuri. Kwa hiyo hili ni swala ambalo inabidi lichunguze, serikali ichunguze na kuweza kuona kwamba role ya president ni nini na role ya prime minister ni nini, na tunaweza tukafanyaje kwa kuweza kuleta hiyo changement ambayo tunasema kwetu sasa hivi, ambayo ina matatizo mengi mengi mengi, ambayo inaleta mpaka utatanishi katika vita ambavyo haviishi, katika kujua kwamba wanafanyaje wengine wakongomani ambao wanataka kujiendeleza au kuleta development kwao.
Asante sana mheshimiwa. Kabla tujaenda kwa kubadilisha katiba, unazungumza kuhusu vita ambavyo haviishe, na tumewahi kusikia kwa siku zilizopita Rais Felix Tshisekedi kwa siku zilipita alikataraka kabisa, hawezi zungumza na Kagame mpaka mbinguni na hawezi kaa kikao moja na hawa wa M23. Tariki 15 ya mwezi huu alichukua ndege akaelekea huko Angola ili apate zungumza na Kagame, lakini Kagame hakuja. Na baada ya hapo Kagame Sema kwamba kabla mimi kuzungumza na wewe, zungumza kwanza na hawa watu wa M23. Kwa upande wako unaonaje siasa ya Rais Felix Tshisekedi itafaulu kumaliza vita? Sababu tumeona miji zaidi ya 150 tayari iko mikononi mwa hawa wapinzani, yani hawa wahuni ambao walichukua silaha na kupenda kukamata madaraka na udongo kwa kinguvu. Kwa upande wako wewe unaona kabisa Rais Felix Tshisekedi atamaliza hivyo vita au ni M23 itachukua kama vile kutawala?
Na ndugu mtangazaji, nitakurudisha kidogo. Rais Son Excellence Felix Antoine Tshilombo hakusema kwamba hatazungumza na Kagame. Alisema hawezi kuzungumza na M23. Mtu ambaye anaweza kuzungumza naye ni Kagame, kwa sababu Kagame ndo anaweka ile M23. M23 ni Kagame. Kwa hiyo hawezi kuzungumza na watoto, bali azungumze na baba mwenyewe anaweka ile kitu ndani. Lakini tatizo moja, unajua kwamba siasa ni kama kisu, ukishika mpini vibaya utaona unajikata. Rais katika mpango wake wa kusema azungumze na Kagame ilikuwa na tafuta kumaliza vita hii katika kidiplomasia, lakini tatizo la Son Excellence Antoine Tshilombo ni lile la kupromettre vitu ambavyo haviwezi kufanyika. Nitakumbusha kidogo, alipokuwa Kongo alisema kwamba mwende escarmouche, akisikia tu risasi linalia kwa mtoto wa Mkongomani, moja kwa moja itakuwa imedéclarer vita na Rwanda. Lakini baadaye hayo mambo anayasahau akisema kitu, na ndio maana mtu kama kiongozi hastahili kusema kitu mpaka anakuwa na uhakika, kwa sababu alisema Kongo tuna kila kitu, Kongo tuna bunduki, Kongo tuna ndege, Kongo tuna uwezo na tutampiga Rwanda. Mtanzania alivyosema hivyo wakati alikuwa anapigana na Uganda, alisema uwezo tunao, nguvu tunazo na tutampiga, na kweli alienda akapiga. Dawa ya Rwanda kidiplomasia imeshindwa na imeshindikana, kwa sababu rais alijitolea na wananchi walikuwa wamekataa, lakini akasema hapana, mimi sitaki kumwaga damu, twende huko tukafanye diplomasia, lakini imeshindwa, imefeli. Ina maana Rwanda inajionyesha kwamba ina nguvu kutushinda, na sisi wakati tuna nguvu ya kufanya kila tuwezalo. Kwa hiyo kwa kumaliza vita sasa, tusiende kwenye njia ya mazungumzo kwa sababu imeshindikana. Tuseme na sisi tuna déclarer vita na Rwanda, kwa sababu alisema uwezo tunao, alisema wanajeshi tunao na nguvu tunao, na kwa nini asitafute viongozi wa jeshi ambao wanaweza wakachukua hivi vita wakapeleka mpaka Rwanda? Hilo ndo majibu, na najua tukifanya hivyo vita hivi vitakuwa tumemaliza.
Asante sana mheshimiwa. Hiyo siku ya Jumapili jana, alafu kunakuwa mabombe ine zilishuka katika mji wa Goma, yani huko mashariki mwa Kongo, lakini ni kama vile hakukufanyika kitu kabisa, hakuna chochote kilichofanyika kama vile maandamano kupinga, kusema ni kama vile kabisa hakuna chochote kama vile kibaya kimefanyika. Unaonaje Rais Felix Tshisekedi labda alifanya mikataba na Rwanda alafu agawe hiyo sehemu ya huko, sababu kunaonekana tangia kabisa alianza hakutuja nyang'anya hata mji mmoja na kuudhibiti, bali tunaenda tunakimbia na majeshi yetu iko naenda inakimbia narudi nyuma, na hawa wauni wanaendelea kuchukua udongo. Kwa upande wako sasa, rais hana nguvu za kupigana kijeshi na anashindwa kisiasa. Sasa anaweza fanya nini? Unaweza pendekeza nini?
Ndugu mtangazaji, ndugu yangu Amishi Manue, hakuna mtu anaweza akasema kwamba Rais Felix Antoine Tshilombo hana uwezo wa kupigana kijeshi. Hapana, ni kwamba hajajua wala hajawa katika jeshi lake, hajajua ni nani anaweza kumaliza vita hivi. Nitakwambia kitu kimoja, wakati fulani Burundi ilikuwa inatuchezea. Nafikiri unakumbuka nani, ule general alienda mpaka akaingia Burundi na akapiga Burundi, walipata adabu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi cha kuweza kufanya Felix, hata katika nomination zake ambazo alifanya 3 jours passés, kuna makosa fulani ambayo alifanya ndani. Makosa gani? Kwa sababu inabidi ujue ni watu gani ambao wanaweza wakakusaidia. Hauwezi kuchukua tena watu.
Wa RCD Goma ambao unajua una mlengo na msimamo wa Kinyarwanda waweke mbele. Nitatoa mfano kama vile Masunzu alikuwa Lubumbashi, ilikuwa inabidi amwache huko huko ampeleke Equateur, ampeleke sehemu nyingine, lakini hawezi kuchagua mtu yoyote, mtoto yoyote ambaye ni mzalendo na amweke pale. Sikitisho kubwa ambalo tunalo ni kwamba kuna wazalendo na wakereketwa ambayo sasa hivi wamefungwa, ambayo sasa hivi tunajaribu kujua ni kwa nini walifungwa. Nitatoa mfano kama wa Sikatenda, nitatoa mfano Sikatenda, nitatoa mfano kama wa General huyu ambaye alifungwa kutoka Goma na vitu vingine, na Colonel Antoine Prosper na wengine. Hawa watu hawa angeweza kusema jamani, naomba msaada, naomba tusaidiane, na akawapa nafasi nzuri. Najua kwamba kungekuwa mabadiliko makubwa, lakini anavyorudisha rudisha vile virusi, navyosema, akirudisha vile vile virusi ni kwamba mwenyewe anakuwa amejiingiza kwenye mtego mbaya mkali na hujulikani utakuwaje. Ninachoomba kwa Wakongomani ni kwamba tuwe vigilant, tufungue macho na tuweze kudefend nchi yetu. Tunajua kwamba tuko na faiblesse point de vue leadership. Kwa hiyo uongozi ambao tunao una matatizo fulani, kwa hiyo tuweze kumsaidia pia rais kusema hapana, ili haiwezekani. Na niombe vijana wazalendo popote walipo wanaonisikia ni kwamba wasimame imara, waweze kujua tuko wapi, tunakwenda wapi, ili ya kuweza kutetea nchi yao. Asante sana.
Asante mheshimiwa, na kwa ushuhuda za watu mbalimbali, hata kwa wazalendo wanasema ya kwamba huyo jemadari Pacifique Masunzu ni mzalendo ambaye yeye hana malengo ya RCD, hana malengo kabisa ya Wanyarwanda, na ndio maana rais amemweka hapo. Kwa upande wako unaona kweli huyu jemadari Masunzu atashindwa? Kwa sababu waliweka Fale huyo Sikabwe leo anaenda upande wa Kamina, wakaweka waliweka vile vile Mtupeke leo iko korokoroni amefungwa. Sasa wamechukua ndugu Pacifique Masunzu. Kwa upande wako unaona Masunzu atafaulu kweli au atashindwa tu? Na kama atashindwa ni kwa ajili ya kitu gani?
Ndugu mtangazaji, kwanza nitakwambia na safarisha kidogo hapo, Mtupeke hakushindwa. Mtupeke alikuwa sio chef wa commandement wa defense. Mtupeke alikuwa numero 2 adjoint. Ukishapewa commandement, manake wewe unadirige ile operation. Sasa hivi anakuja Masunzu anapewa kwamba adirige hiyo operation. Hatukatai kwamba Masunzu sio mzalendo. Tunachokataa ni kwamba hawa wajamaa hawa Wanyarwanda wana mipangilio mingi ambayo wamepanga. Na Masunzu kweli ni mtoto ambaye amezaliwa kwetu. Masunzu ni mtu ambaye anatetea nchi, lakini tunajuaje kwamba na yeye anaweza kurubuniwa kama walivyorubuniwa wengine? Hilo ndio tatizo ambalo tunalo. Je, akirubuniwa na sasa hivi Nord Kivu imeshakuwa 80% mikono ya Wanyarwanda, hujaona kama tumekuwa tumepana nchi? Kwa hiyo tunajua kwamba inaweza kuwa hatari na tunajua kwamba anaweza akaifanyisha nchi, lakini tuna uhakika gani wa 100% kwamba ataifanyisha nchi? Kwa hiyo ilikuwa inabidi aletwe mtu, ninarudia kusema aletwe mzalendo wa kweli. Sasa hivi vijana wazalendo wanapigana kule, kwani hawaoni kama vijana wazalendo wanapigana? Kwa nini wale vijana nao wasipewe vitu kusema jamani, tunawapeni vitu, fanyeni kazi? Hilo ndio swali langu linakuwa nalo, na kusema kwamba Masunzu anaweza kuja kupotea, lakini akitokea kwamba akibadilika itakuwaje? Akienda na upande mwingine tumekwisha, si maanake wamegawa nchi moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, makini katika kila kitu tunachokifanya, sio tu kwa sababu alikuwa mzalendo alipiganaga kwetu akafanya hivi. No, tuwe makini kwa sababu hao watu wa RCD Goma hao tunajua matakwa yao. Kumbuka ni siasa, anaweza akaambia wewe fanya hivi, ufanye hivi, uwe hivi, mpaka utakuja kufika kwenye level fulani, na baadaye ikishatokea tunatemewa mate kinywani. Ndio hicho ambacho tunasema kwamba hapana, ilikuwa sio muda mwafaka kwa yeye kupewa hiyo nafasi ya kufanya kitu hicho. Asante.
Wandugu watazamaji, kuna wale ambao tayari mnaanza sukuma ma message, tunasema sikuita, unaweza kutuandikia lakini usiite. Kwa hiyo mheshimiwa, asante sana kwa majibu ambao unazidi kutupa. Sasa kwa upande wako au wapinzani wa Rais Felix Tshisekedi kama vile watu wa Lamuka, Martin Fayulu Madidi, yeye anasema hakika ya kwamba tayari Felix Tshisekedi amekwisha pana au kuujisha huko mashariki mwa Kongo baada ya yeye Mapatano na Kagame pamoja na Museveni. Kwa upande wako unaona Fayulu anasema ni maneno ya ukweli au si ukweli?
Mimi nafikiri ndugu yangu ni kwamba wafanya siasa wengi wanaingia kwa sababu anajua hawana mambo ya kutengeneza. Kwa nini kwa sasa hivi sisi tuna vita na Rwanda? Tumeshajua Rwanda inatuagrese. Kwa nini tusikae pamoja kwa kuweza kuokoa nchi? Kwa nini tukae tu kupotea kusema anataka kuuzisha, ameshauzisha? Parmi les présidents qui ont renoncé kuweza kusema kwamba tuko agressé na Rwanda ni Tshisekedi. Personne ne l'a dit, hakuna hata siku moja waliwahi kusema. Sasa amesema tuko agressé na Rwanda, inabidi tupigane na Rwanda. Anasema huu ni wakati tupigane, ilikuwa inabidi waje waseme tukae pamoja sasa kama vile taifa, tukae pamoja kama wanasiasa, tuweze kuungana kwa sababu tupige Rwanda. Alafu ndo amuone kama Kabila anasema hapana, nani Tshisekedi atasema hapana, mimi sitapiga Rwanda kutokana na hili wala lile. Na ndio maana mara kwa mara, unajua kama wachezaji wa mpira ukiwa nje utasema kwamba wanacheza vibaya ndani, wewe sasa ingia kuterea uone utakavyocheza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wakina wafanya siasa wote, ilikuwa inabidi tujiunge kwa pamoja na tumpatie nguvu Tshisekedi ili tuweze kupiganisha agresseur wetu ambao wote tunamjua ni Rwanda. Asante.
Asante sana. Sasa tunaelekea upande wa chama cha siasa Kuzine, kile ambacho wewe uko kiongozi kwa waongozi wengine ambao mko ndani. Kwa mwaka mzima umepita na leo tuko tarehe 23 ya mwezi wa 12. Kwa yale ambayo mliyakusudia kuyafanya katika mwaka huu, je, mliyatimiza? Na unaweza sema nini kama vile bila ya 2024 ambao mlifanya mchama cha siasa wanaita Kusini?
Ndugu Hamishi Manu, nashukuru kwanza kwa kuuliza swali hilo. Chama cha Umoja wa Taifa na Himaya Huru DRC ambayo ni Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale imefanya mengi mengi mengi, na tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyoifanya sasa hivi. Nitakupa mfano moja. Katika province ya Tanganyika sasa hivi ni kwamba tuna wanamemba karibu wanaweza wakafika 1000 na zaidi. Tukienda katika Haut-Katanga ndio huwezi kusema, pia tuna wanamemba wengi na maofisi yamefunguka huko. Tukienda Sud Kivu ambayo moja kwa moja ndo ambako chama hiki kimeanzwa, kina mashina kule. Tukienda Baraka, tukienda Uvira, tukienda Fizi, tukienda Misisi, tukienda Ulimba, huwezi kusema, watu wanashangaa na kila mtu anakuja. Hata walikuwa na mkutano jana tu, Jumapili, huo mkutano ulikusanyisha watu wengi sana. Nitakupelekea mpaka na mapicha yaliyotokea. Tunajaribu, tunachofanya sasa hivi ni kuweza kuzungumza na serikali, tuweze kushawishi serikali na kuweza kuona ni mabadiliko yanaweza kafanyika ni yapi na wapi kunahitajika kuwa mabadiliko. Na hii sio province moja, sio Kinshasa tu, hii mabadiliko yafanyike province zote, iwe Kindu, iwe Haut-Katanga, iwe nani mkoa wa Tanganyika, iwe Sud Kivu, iwe Nord Kivu, iwe Kasai, iwe sehemu zote. Lakini kitu kimoja ninachosema ni kwamba tunachopigania kozi ni kwamba madaraka yaweze kupewa wananchi, kama vile wananchi walikuwa wamekataa, wanasema hatutaenda Rwanda kwenda kufanya mazungumzo na huyu jamaa, hatuendi. Rais awe nasikiliza matakwa ya wananchi, na najua kwamba mu 2025 tuna vitu vingi ambavyo tutapanga, na wewe mwenyewe utashuhudia. Nataka mara kwa mara kukiwa kuna mkutano au kuna chochote hapa Kinshasa, tafadhali Hamishi Manue, nitakutafuta ili tuweze kujua kuna vitu gani vinafanyika, kwa sababu media nayo ni nzuri, inapanua chama, inasaidia kuweza kuelewesha chama ni vitu gani tunafanya, malengo ya chama, matakwa ya chama. Je, tuna siasa gani tunaopangilia? Je, kuna kitu gani tunaweza kuleta surprise kwa president? Kumbuka katika uchaguzi wa 2024 nilikuwepo kama mbunge, tulikuwa tunakwenda tunashirika na kufanya nguvu kwamba rais achaguliwe. Sasa hivi rais amechaguliwa, lakini katika wale watu wako pale wanasahau kwamba rais hakuchaguliwa kutokana na chama kimoja cha UDPS tu. Rais alichaguliwa kutokana na vyama vyote vya Union Sacrée. Sasa wale watu wa Union Sacrée ambao waligombanisha kusema rais apite, kwamba Union Sacrée ipite, kwa nini wanaachiliwa? Kwa nini wanawasahau? Kwa nini wasiwasogeze karibu ili waweze kufanya umoja? Maanake umoja ni nguvu. Hata mauchaguzi utakaokuja tutakuwa na nguvu tukiwa kwa umoja, tukiwa kwa pamoja, na tufanye na development ya maprovince, kuweza kujua province gani na nini, kuna shida gani, province ya Sud Kivu inahitaji nini, province ya Nord Kivu inahitaji nini. Haya ni matakwa ya wananchi na itasaidia katika kila kitu. Lakini chama kama chama tunaimarisha, chama kama chama tunakiwezesha, chama kama chama tunafanya kwamba tuwe pamoja. Nitaalika pia watu wote ambao wanasikia chama hichi cha Congrès pour l'Unité Nationale ni chama cha wazalendo, ni chama ambacho kina itifaki na itikadi ya kurudisha madaraka kwenye wananchi. Kwa hiyo wajiunge na sisi, wawe pamoja na sisi ili tuweze kufanya kazi hii kwa pamoja. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante kabisa, muda unayoyoma. Basi tunakuwa na ulizo moja kwa kifupi kwa upande wako na upande wa Kuzina. Je, mnakubali kubadilisha katiba au hapana? Kwa dakika moja tu unaweza kutujibu namna gani?
Ndugu mtangazaji, swali hilo nitakuambia kwamba Kusini iko tayari kwa kufanya revision ya constitution, hapana changement ya constitution. Revision ya constitution. Kwa nini? Katika constitution yetu kuna mambo mengi ambayo yana mahitilafu ambayo inabidi kubadilisha, article 10, article 217, kwamba sisi tunaweza kupana udongo kwa jirani zetu wote kwa kuweza kugarder souveraineté ya Afrika. Hapana, hiyo sisi hatukubaliana. Ukisoma kabisa hata katika statut yetu tumezungumzia masuala hayo, tulikuwa tumeshazungumzia zamani huko depuis 2016 tumeyazungumzia, na kama unataka nitakutumia madokuma. Tunasema haya ni makosa, hii constitution inabidi iwe révisée. Hii constitution ilifanywa kwa wakati fulani, depuis wakati ilifanya 2006. Sasa hivi tuko wakati gani? Matakwa ya wananchi ni tofauti na vitu vinavyofanyika ni tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilifanywa kwa sababu sisi tulikuwa tunamilikiwa katika vita, tunapigwa kama tunapigwa na Rwanda sasa. Kwa hiyo mkasema mkubali jamani, ili tuwe pamoja, gouvernement 1+4 tufanye tu ili tusifanye vita, ndio ikafanyika. Kwa hiyo tulifanya hiyo constitution sous faiblesse. Sasa hivi tuko fort, sasa hivi tuna nguvu, sasa hivi wakongomani wanaona mbali, sasa hivi wakongomani hawataki vitu hivyo. Kwa hiyo revision ya constitution inabidi ifanyike, lakini huu ulikuwa sio muda muafaka. Kumbuka sisi tuko na mahitaji siege, kumbuka sisi tuko na vita. Wakati wa vita tuko tunafanya constitution, na ndio maana sasa hivi Kagame anaogopa, anajua jamaa tubadilisha constitution tumepigwa. Ndio maana ilikuwa inabidi tuwapige kwanza, alafu ndio tubadilishe constitution. Kama unaona vita vinaendelea sana huko Nord Kivu, ni kwa sababu hey, jamani, wakibadilisha constitution tu basi tumepigwa sisi. Muwai haraka haraka tuweze kuchukua huko, Corneille Nangaa nenda huko, nenda huko, ndio hicho. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, revision ya constitution ni kweli, lakini ilikuwa sio muda wa kuifanya kwa wakati huu. Lakini hiyo hata atakaye kuja, hata atakaye kaa bara, lazima revision ifanyike, kwa sababu constitution yetu ina makosa mengi, ndugu mtangazaji.
Asante Mheshimiwa Justin Ate Ambate, tumefika kabisa katika ukomo wa muda ambao tulipewa, na tutakuwa pamoja na wewe tena siku ya 4 ya wiki hii au siku ya Alhamisi, na hivi utakuwa pamoja nasi katika kipindi, na tungetaka basi upate kuaga mkutano wetu kwa neno la mwisho kwa siku ya leo.
Ndugu mtangazaji, kwanza kama nilivyoanza hapo mwanzoni ni kuwapa pole watu wa Fizi kwa maafa mengi yaliyotokea. Nipatie pole pia watu wa Nord Kivu kwa maafa mengi ambayo yanayotokea. Niwape pole ndugu zangu wote walipo duniani, ni kwamba hii inatushinda hata kukaa kama Sud Kivu ilikuwa kusiweze kuwa hata siku moja conflit ya Wabuyu na Wabembe, hayo haiwezekani. Ilikuwa hata siku moja kusikuwe conflit ya kusema kwamba kuna conflit entre wanani wa Fulero ambao ni Wabilozi Bishambuke na Wabembe, ilikuwa isiwepo kabisa. Huu sio wakati mwafaka, huu ni wakati wa kucreate amani ili tuweze kumudu kumpiga adui ambaye ni Mnyarwanda. Yuko sehemu zote ametuzunguka, huko mamekanika wanani wako sehemu zote huko Minembwe na kila kitu, tuweze kujua tunajipangaje kwa kuweza kuwapiga na kuweza kuwatoa hapo lipo. Niombe kwamba ndugu zangu viongozi wa wazalendo kwamba wajiunge pamoja, wawe na umoja, na umoja ni nguvu na upendo, ili kwa pamoja tuweze kuweza vita vinavyokuja, kwa sababu wakichukua Nord Kivu, kesho wataingia Sud Kivu na wataendelea. Kwa hiyo tuweze kujipanga, tuwe tayari na tuwe vizuri na kujua kama tutawapiga na tutawarudisha wanakotoka. Kwa kweli nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa wakati huu, na niko tayari Alhamisi kama kuna maswali yoyote ili tuweze kuzungumza. Niseme asanteni kwa kazi zenu mnazozifanya, watu wa television Ngyoku nawafuata kila siku na nawafuata kila siku. Niwashukuru kwa kazi njema hizo mnazofanya, na Mungu abariki na niwatakie.
Watu wote.
Asante wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku, tuko en direct sasa. Tumepata message tano na ya sita nayo imeingia. Kwa hiyo tutamsukumia Mheshimiwa Justin Ambate maulizo haya na baada ya hapo atayajibu siku Alhamisi muda kama huu. Tunashukuru sana na tunaendelea vile vile katika vipindi vyetu, na usikate kwa kuwa tuko pamoja nawe na tunasema Christmas njema. Asante.